Kwamba mambo shwari tu, wanajipangapanga pale kuweza kuzungumza na wananchi. Na vilevile hapa studioni, msikilizaji, kipindi cha leo ni wazungu wanasema people centered. Tutakuwa napiga nao stories zaidi kupitia 0719012700, 0719012700 kuweza kujua hali namna gani pale ulipo, hali vipi. Lakini kabla tusonge zaidi nikukumbushe kwamba naona rafiki yangu Titi ananikumbusha upande ule wa pili, ananiambia vipi wakati huu wa Pasaka, msikilizaji, na nafasi ya kuweza kujitengezea hela, una nafasi ya kuweza kujitengenezea kitu, msikilizaji. Unakula kati ya shilingi, hata ukikula 100, mwingine anakula 2,000, mwingine anakula 10,000, up to 300,000 Kenyan shillings ndani ya Maisha Ticket. Msikilizaji, kazi yako rahisi sana, unabonyeza *232#, unabonyeza *232#, alafu kuna tickets tano pale ambazo zina bei tofauti tofauti, msikilizaji, from as low as 20 shillings. Nimesema bonyeza *232# alafu uweze kuchagua ticket pale. Kuna ticket tano tofauti ambazo zina bei tofauti tofauti, msikilizaji. Alafu unajua uzuri ni kwamba iwapo utaibuka mshindi unatuzwa instantly pale katika M-Pesa yako, msikilizaji. Sasa fanya hivi, bonyeza *232# alafu uchague ticket, kisha kuna ile pop up inakuja pale, weka pin yako ya M-Pesa, alafu mambo yanakuwa shwari kweli kweli. Good evening once again, karibu katika kipindi cha Kenya Leo. Siku nzuri tu Mwenyezi Mungu ametupatia. Popote pale ulipo, karibu tuandamane. Usisahau unaweza vile vile ukatupata katika mitandao mbalimbali ya kijamii na tukaendelea kupiga gumzo, bila shaka gumzo kwa wingi kabisa. Hapa studioni na mchambuzi wa masuala ya kisiasa anaitwa Vincent Munyoki, yupo nami hapa studioni, Gen Z mwenyewe. Atakuwa anazungumza mawili matatu kuhusiana na hata kabla tusonge zaidi, bwana Vincent.
Yes.
Kumekuwa na mjadala leo katika mahojiano ya makamishna wa IEBC, na mojawapo wale ambao wanawania kuwa makamishna alikuwa anasema kwamba kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027 lazima tume ya uchaguzi iweze kuweka mikakati ya kuwazingatia na kuwajumuisha vijana hasa wa kizazi cha Gen Z, kwamba wamekuwa wakiachwa nje tu vijana, lakini wakati huu ni kizazi kikubwa na kipana ambacho hakifai kuachwa nje ya mchakato wa uchaguzi. Karibu sana katika kipindi hiki na tuanzie hapo, unasemaje kuhusiana na kauli kama hiyo?
Asante sana Bwana Sakari. Cha kwanza ni kwamba vijana ni wengi sana na wako na asilimia kubwa katika population ya Kenya, ambapo tunaona vijana wakiwa na asilimia zaidi ya 75 katika population yote ya Kenya mzima, na hiyo ni itifakati kuwa that vijana ni wengi sana.
Naam.
Na wakiwa wengi ni vizuri wakuwe involved katika the day to day running ya serikali, wakuwe involved katika uchaguzi, wakuwe involved katika masuala ya nchi. Na unapokumbuka mwaka jana katika Julai hapo ambapo Juni, ambapo vijana waliamka na wakaamua kuendeleza nchi na kuleta a new revolution, a new wake up call for the young people.
Juni, Juni. No.
Na unavyosikia IEBC ikiweza kuwajumuisha vijana, ndio unaona katika uchaguzi zilizopita vijana hawakuwa wanahusika sana katika masuala ya kidemokrasia, hawakuwa wanahusika katika masuala ya government. They were not fully involved. They were just there, not minding about governance and anything which was going on about politics. Ukiona asilimia ikiwa kubwa sana, unaangalia pia katika representation ya vijana katika assemblies, unaona iko chini sana. Iko chini sana. Na ndipo sasa tunapoona vijana katika uchaguzi ujao watakuwa wanagombea viti kadhaa, watakuwa wanagombea viti ndio uweze kuwa involved.
Aha. Wajua umenipeleka katika swali ambalo lilikuwa ni nije hapo, bwana Munyoki. Unadhani kwamba matukio ya Juni mwaka jana yameweza kubadilisha mtazamo, yameweza kubadilisha uhusishaji na ujumuishaji wa vijana katika masuala ya uongozi, ama you think it's business as usual?
Matokeo ya Juni mwaka jana yameweza kubadilisha mambo mengi sana. Kwanza yameweza a wake up call kwa vijana, na ndio vijana Saa hii wataanza kuwa involved in more in the election and the governance of this country. You can see there's been a new uprising where maswali, vijana wanajiuliza maswali, wanauliza, wameanza kuwa hawaogopi. Wameacha kuogopa. Wameanza kuona leaders ni kama wenzao. Wanaweza call them for who they are. Na hiyo ni kitu mzuri sana iliyoendelea katika mwaka jana. So hiyo ilitumika kama a very big wake up call to the Gen Z generation. Yes.
And by the way, waziri wa maji anaitwa nani? Nakuuliza swali hilo intentionally kwa sababu Eric Muga aliweza kuchaguliwa kuwa waziri wa maji na ni kijana, labda karibu na umri wako hivi, lakini wakosoaji wa waziri kama huyo wanasema kwamba he's nowhere. I mean, anaonekana ameshrink, anaonekana kwamba yupo lakini hayupo. Na anatumiwa kama mfano wa kusema, ai bwana, kama ndio vijana hawa ndio mnasema wapatiwe nyadhifa serikalini, wapatiwe nyadhifa katika uongozi, for lack of a better word, they turn out to be colorless. Neno hilo limetumiwa sana kwamba baadhi ya hao mawaziri, na amelitumia sana seneta wa hapa Nairobi Edwin Sifuna akizungumza katika bunge la seneti wakati fulani, alisema, "Mimi simjui waziri wa maji, haonekani, simjui." Unadhani kwamba baadhi ya vijana ambao wamepatiwa fursa wamekuwa wakiwaangusha pia nyinyi?
Kwanza kuanguka, kuteleza sio kuanguka. Kuteleza sio kuanguka. Na kama vijana tumeteleza, haimaanishi tumeanguka. Na kwanza ukikuwa kama kijana mwenye kama Eric hakuwa in any political, he was a new blood in the politics. He was someone mwenye alitoka tukiwa tumjui from zero, from grace au from grass. Hatumjui, hatujamsikia, then akaupliftiwa, akakuwa kama waziri wa maji. Kwanza akiingia hapo itabidi kwanza ameelewa the operations of the office. Itabidi ameelewa vitu mbili tatu zinafanywaje, mambo mbili tatu yanafanywaje. Itabidi ameelewa how to run the government. Na kumbuka huyu hakuwa mwanasiasa. Hakuwa mwanasiasa. So uta expect afanye kazi kama wanasiasa wengine? Uta expect akuwe ana approach issues like a politician? So mkingoja vijana tukuwe wanasiasa, hapana, la. Hatufanyi vitu kama vilivyozoea. Hii ndio maana inaitwa nguvu mpya, damu mpya.
Inaitwa leaderless, tribeless,
Fearless.
Fearless, corruptionless.
Corruptionless.
Unadhani, na hili ni swali la mwisho kabla nimtafute Solomon Zuli apige story kidogo na wananchi kabla turejee hapa studioni kuendelea na mazungumzo. Bwana Munyoki, unadhani kwamba vijana wana mpango ama they are also planless? Nakuuliza swali hilo kutokana na kwamba baadhi ya wakosoaji wa vijana wanasema, "Ah, sasa hao mara leo sijui Kasmuel, sijui leo sijui huyu bingwa mwingine anaitwa nani huyu Morara, Mara sijui nani."
Morara.
Nyinyi mna mpango kweli wa kuelekea mwaka 2027? Na rais amelisema hilo jana, akasema, "Ah, bwana, 2027 wale wanatamani kunitoa katika hiki kiti, wana kibarua, wana kazi kubwa." Unadhani kwamba nyinyi kama vijana mna mpango ama mmechanganyika changanyika tu na kusambaratika sambaratika hivi?
Sisi kama vijana tuko na mpango. Kwanza, tunataka tushukuru mababa zetu na zile generations zilizokuwa nyuma yetu, kwamba walitutengenezea Kenya, walipigania uhuru, juu sisi hatukuwa wakipigania uhuru, wakatunza Kenya mpaka tulipofikiwa tukaamka na kuingia uongozini. Kwanza tunataka tuwashukuru, na kama vijana tunakubali kuwa Kenya hatuwezi ibadilisha peke yetu. Gen Z cannot make it alone. They cannot make it without the millennials. They cannot make it without the silent generation. They cannot make it without the baby boomers. We cannot make it alone. We have to be united. Generations zote zinafaa zije pamoja, zikuje zikubaliane. Sisi kama vijana tulete nguvu, tulete ile nguvu tuko nayo mingi, morali yenye tuko nayo mingi, teknolojia yenye tunajua mingi. Alafu the older generation ilete the experience, the middle generation ilete stability. Sasa kama vijana, kama sisi vijana peke yetu hatuwezi kamwe. Na yes, tuko na mpango. Tukiungana, imagine having the highest population, 75%. Hiyo ni kubwa sana. Imagine tukitokelezea sisi sote kwenda kupiga kura.
Tutachagua viongozi wazuri. Tutakuwa tunaweza ambia wazazi wetu wametutuma katika vyuo vikuu tukasome, wametutuma katika vyuo vikuu tuende tukapanuke akili, na tutawasaidia ku make decision yao, tukiwaambia kama a certain leader is not doing their job. As youth, we are the people who should be educating our parents. Ni sisi tunafaa kuwa tunaonyesha wazazi wetu kwanza kiongozi mzuri anakaaje. Kiongozi mzuri anakuwa na maneno mengi ama anakaaje, anapiga kazi aje. Na tukijua hivyo, that is the plan. The plan kwanza ni tuungane, tuongee kama generation moja, the youth, tuongee with one voice. United we stand strong. That is the first plan. Na pia tukuwe na ile hamu ya kuingia uongozini. Na ukiona tukianza kuchipuka hapa na pale, hapa na pale, inamaanisha kuwa tuko na hamu na tuko na willingness. Tunaambiwa where there is will, there is way. We have the will to change our country. We have the will kubadilisha uongozi wa hii dunia to the best. Angalia nchi kama Rwanda. Nchi kama Rwanda iko na vijana wengi sana, na vijana hao wote wanaingia katika uongozi. The voting rate in Rwanda is so high. The youth vote so high, and that is why there is youthful leadership in that country. Sasa hivi kama vijana tukiungana, tujitokeleze, tukuwe na umahiri wa kupiga kura, tukuwe tuko involved to the day to day running of the government, tukuwe tuna transmit the information vizuri, tukuwe tunaelewa, tutabadilisha nchi. Lakini hatuwezi badilisha peke yetu. Lazima tuungane na baba zetu, babu zetu, tuungane kama Kenya moja. Tukuwe na the goal ya kuchange nchi yetu, kuchange the leadership of our country. That is when we can make it as the youth. Yes.
Bila shaka naitwa Vicent Munyoki kama sijakosea, ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na vilevile ni kijana Gen Z anawaka moto kweli kweli. Niko naye hapa studioni katika kipindi cha Kenya Leo. Naona dakika 44 hizo baada ya saa 1. Kwa hivyo nitakuwa navuka upande wa pili nimtafute rafiki yangu anaitwa Solomon Zulu. Mwa taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari wiki hii, msikilizaji, ni hapa hii.
Of Hospital wishes to categorize and Mediheal Group of Hospital wishes to categorize and state that all transplant procedures carried out at the facility strictly adhere to the legal and the procedures of the hospital. We will also like to make absolutely clear that the patients are coming with their own donors to the facility. The facility is not involved in sourcing and selection of donors to the facility. So the clients comes themselves to the hospital and the procedures are being followed accordingly.
Kumekuwa na taarifa hiyo kuhusiana na bila shaka hali katika hospitali ya Mediheal, upandikizaji ule ama organ transplant. Kumekuwa na ufichuzi wa aina yake kabisa, na vilevile kijumla kumekuwa na swali ama swala la SHA, matumizi yale ya bima mpya ya afya ambayo serikali, hata leo Rais William Ruto ameizungumzia bima ile akiisifia kweli kweli, akisema inafanya kazi kweli kweli. Sasa rafiki yangu Solomon Zuli yuko kule mashinani, japo hapa Nairobi, piga story kidogo na wananchi kuhusiana na moja mbili tatu, hali iko namna gani? Solomon Zuli, kama unanipata, najua upo ground. Sasa sijui ground inasemaje, vipi lakini?
Kabisa kakangu Dalmas, na kama ulivyosema niko ground kabisa, na manake tumeyazungumza haya sana ndani ya studio, lakini mbona tusiyapeleke mashinani kwa wananchi wa kawaida wazungumze, wayaeleze jinsi mambo yalivyo. Na kama ulivyosema niko ground kabisa saizi, na niko na ndugu zangu hapa, nafikiri watakuelezea tu Dalmas, for the whole country to understand mambo yanaenda kinamna gani, SHA inaenda kinamna gani, is it working? Na the controversial question, utauza your organ kwa sababu ya pesa? Nafikiri tutaanza na ndugu yangu hapa tu kwanza, atuambie jina lake alafu atueleze.
Naitwa Brian Machuki, niko South B Shopping Mall. Kulingana na SHA bado kivyangu mimi sijapata mahali inatumika vizuri, sababu nasikia wengi wanalalamika haifanyi. Vile vile kuuza organ, Kwangu mimi siwezi, sababu itadhuru afya yangu. Hayo ndio niliyo nayo.
Alright, so na nafikiri Dalmas umepata hapo. Nafikiri tutazungumza na mwingine tu hapa atueleze jina lake na atueleze pia maoni yake pia.
Kwa majina naitwa Ferdinand Onyancha kutoka hapa South B Shujaa Mall. Mimi kwa maoni yangu nianzie kwanza hii SHA. SHA yenyewe mimi haifanyi kwa sababu unafika hospitali unapata unaambiwa ulipe pesa fulani, SHA inasimamia kitu fulani. Kitanda iko kando, chakula iko kando. So kwa maoni yangu SHA haifanyi kwa saa hii. Na hii swala la kuuza kidney, hiyo ni mambo hiyo yenye tuwezi hata inaharibu dhamira zetu kama za Waafrika, kwa sababu si vizuri mtu kuwa hauna kiungo zako za mwili zenye uliumbwa nazo. So siwezi kubali hiyo hata niwe njaa.
Lakini Onyancha,
Yes.
nikuulize hivi, wewe umeambiwa milioni 5 ndo hii ama milioni 10, na hali hii ngumu ya uchumi unasema hata milioni 10 uchukui bwana?
Hata milioni hata ikuwe 20 siwezi chukua kwa sababu afya ni mzuri kuliko pesa. Kwa sababu unaweza ukanipea hizo pesa leo, kesho ikose kunisaidia.
Aha. Labda swali la mwisho Onyancha, kabla tukuachilie. Wewe umekwenda katika hospitali yoyote ile na ukaweza kutibiwa kupitia SHA? Kwa sababu baadhi ya watu wanasema inafanya kazi, serikali inadai inafanya kazi, lakini wengi wanasema haifanyi kazi.
SHA yenyewe kulingana na mimi haifanyi kazi kwa sababu nilienda hospitali ilikuwa mwezi kama wa pili, nikaambiwa SHA inaweza, kuna vitu inaweza simamia na kuna yenye haiwezi simamia. So unafika ukiwa na mgonjwa unatumwa kwanza. Nilichukua mgonjwa alikuwa anafanyiwa CS kwa upande wa operation kuzaa. So unaambiwa utoe cash, alafu SHA itasimamia, sijui hata hawakuniambia inasimamia nini, wanasema ni baadaye.
Aha. Safi kakangu Zuli, sijui zungumza na wengine kidogo pale.
Dalmas, bado maoni yako Dalmas, bado maoni yako. Bado maoni yako Dalmas. So atatuambia jina alafu atatueleza maoni yake pia.
Kwa majina naitwa Kamanda Bernard. Kwa upande wangu nikiongelea kuhusu SHA, naona kama SHA imekuwa ni kama wifi ambayo mnang'ang'ania kwa plot. Kwa sababu wifi ya plot haina mwelekeo. Kitu ya kwanza, ukienda hospitali wakati unataka kutibiwa na SHA, unapata kwamba SHA haifanyi. Na saa hiyo ndio unaambiwa kwamba ngoja kidogo. Ugonjwa unaweza ikongoja kidogo kweli? Hiyo ndio swali ambayo mimi ningependa kuuliza, kwa sababu hatuwezi tukaambiwa kwamba SHA inatumika kwa wakati wenye kama ile watu wameingilia, ndio unasikia kwamba SHA inafanya. Lakini kama saa hizi watu wamenyamaza, unapata kwamba SHA haifanyi. Sasa kwa upande wa SHA, hiyo tutoka hapo kabisa, haifanyi. Ni ile ukienda usiwe jipange na pesa zako ili utibiwe. Mambo zingine za SHA hiyo ni miaka ijayo. Imekuwa kama Titanic ambayo imezama ndani ya bahari, hajaipatikana mpaka saa hizi. Tunaambiwa kwamba iko, lakini kufika huko ni noma. Hiyo ndio maoni yangu kuhusu mambo na kiti nao pia. Hiyo mtu kwa upande wangu mimi naweza uza, kwa sababu maisha ya sasa kwenye inatupeleka haitupeleki vyema. Unaweza fika kwako kwa nyumba upate saa zingine familia yako iko njaa, ukiangalia kwa ukuta hauna kiatu ambao unaweza uza, ukiangalia kwingine hauna TV ambao unaweza uza, hauna kitanda, hauna nini, na mtu unaweza amua kwamba ni heri uuze hiyo kiti ili uweze kusaidia familia yako, kwa sababu hata ukiwa nao na watoto wanalala njaa, sioni kama inasaidia. Na ukisikia watu wanasema kwamba mtu anaweza uza kidney yake, si kupenda kwake, ni kwa vile maisha. Hapo ndio gava inafaa ijue kwamba Wakenya wanaumia hapa nje. Unajua sisi ni maskini walala hoi, huwezi wakuja kwa maskini mlala hoi na watu ambao wanavaa suti wanaingia State House kama parliament, alafu wakiongea wanaongea maneno ya kwamba ati Kenya sijui nini, Wakenya tuko sawa. Unajua kama wabunge wetu wenye tuko nao sasa hivi wakiingia parliament, au wanaingia huko kwa sababu wanajua kwamba ni pesa wanaenda kutafuta parliament, lakini hapa nje hakuna mahali yenye watu wanatafuta pesa. Huku nje ni kubaya sana, zile makampuni zenye zote ni kama zimefunga.
Wenye wanafanya kazi kwa kampuni, mshahara ambao wanalipwa ni mishahara duni. Au wabunge wakiingia parliament wanaenda kupitiza venye wanakuja kunyonga wa maskini kwa zile shilingi 10,000 ambazo wanalipwa industrial area. Kwa hivyo zile vipengele mingi ambao wanapitiza parliament kama wabunge wetu ni za kuumiza Wakenya maskini walala hoi. Ile kitu yenye tungeomba rais aangalie kwamba mishahara ya Wakenya yenye wanalipwa ni mishahara ya pesa ngapi, ili huo unapitiza mishahara wakati wenye miswada inapitizwa parliament iwe inajulikana kwamba miswada inapitizwa na Wakenya wanapata pesa ngapi, ndio ukimkata anabaki na nini. Kwa sababu kama sasa hivi ukiangalia unapata wewe maskini uko na watoto watano, same mbunge mwenye mko na yeye ako na watoto watano kama wewe, wewe unapata shilingi 10,000 industrial area, yeye anapata milioni 1. Alafu akiingia industrial area, akiingia wakati wenye ako parliament, anapitiza miswada ya kukukata zile 10,000 zako, anasema kwamba yeye na yeye mwenyewe unamsikia akisema kwamba mshahara ambao anapata bado ni kidogo, kama juzi wameongezewa shilingi 300,000. Na wakati wenye mtu anaongezewa shilingi 300,000, kuna maskini ambaye analipwa shilingi 8,000 na bado yeye wanapitiza miswada ya kumkata. Sasa hiyo ni Kenya tunakaa ama ni Kenya ya maskini wakufe?
Aha.
Dalmas, bado maoni yapo. Nafikiri tutasikiza bado tu Dalmas, eh?
Safi, safi.
Nafikiri atatueleza jina lake alafu atueleze tu na ya.
Kwa majina naitwa Elekana Junior. Kwa sehemu yangu ya kwanza ni hii inadili with SHA. Nilikuwa na mgonjwa last month, nikaambiwa ni lazima awe na kadi iko active. Already hiyo kadi imekatwa since waanze mpaka saa hii. Naambiwa it's not working. So I don't believe kwamba hiyo card inasaidia mahali popote. Ya pili, transplant of kidney for a human being. Let's come to biblical issue. Hakuna mtu aliumbwa akiwa ako na kasoro, lakini sasa sisi wenyewe kama binadamu tunataka kujiwekea kasoro kwa miili zetu, na bado hiyo naona kama ni dhambi tunatenda kubwa sana. Mauaji ya kirasmi sisi wenyewe tunajiwekea. So maneno ya transplant of kidney is illegal even to the Christianity law. Asante.
Asante sana Dalmas, bado maoni yako Dalmas, nafikiri tutazidi kuyasikiza tu hapa, manake this is the general feeling out here, na tumesema kwamba lazima tutasema Kenya Leo haitakuwa tu kwenye studio peke yake, lakini tutakuja mahali huko tuje tukusikize, tukuelewe tu. Na Dalmas, kuna maoni mengine pia bado Dalmas.
Aha, walete watu.
Yes. Kwa majina naitwa Nemuel Okali kutoka South B Shopping Mall, Shopping Center. Mimi pande yangu mambo na SHA naweza sema inafanya. Juu mimi sijai gonjeka, lakini nasikianga inafanya. Niko through with the SHA. Na mambo na kidney, mimi naweza uza sababu mimi miaka imeenda. Nikipata saa hii soko naweza uza, hata ningeomba munisaidie soko mahali iko niuze, nisaidie watoto wangu.
Sasa wewe unataka kidney kuiuza pesa ngapi vile? Bei yako?
Haja gani nikuwe na mbili na watoto wanalala njaa, ndugu yangu.
Ehe, ehe.
Sasa ningepata soko hiyo, hiyo ni mambo mzuri sana, lakini sijapata soko wallahi. Mungenisaidia mahali inauzwa.
Naam, naam, naam.
Sasa ningepata soko ningeuza tafadhali.
Aya, safi, safi. Zuli, sijui kama kuna wengine zungumza.
Dalmas, bado uko na swali kwake?
Sina swali kwake, lakini Zuli, unagundua kitu ambacho tumekuwa tukisema mimi nawe kwamba serikali inaposikia visa hivi vya watu kuhiari kuuza viungo vya miili yao, si kwamba ni kwa raha, si kwamba ni ndio tunacheka, lakini si swala la kucheka vile.
Ni jambo la kusikitisha sana Dalmas, jambo la kusikitisha sana ya kwamba tumefikia hapo na kuna maoni mengine Dalmas, by the way. Unaweza sikiza hii tu Dalmas.
Naam, mlete hewani, mlete hewani.
Okay, kwa majina ninaitwa Josephat Nzabo. Mimi kwa upande wangu ningesema kwamba nikiongelea mambo ya SHA, ningesema kwamba SHA inafanya sababu mimi kuna wakati nimeenda hospitali. Nilikuwa nataka kwenda kujua kama inaweza tumika kwangu na kwa watu wengine wenye maybe my dependent.
So mimi kufika pale hiyo wakaniambia akaunti yangu inalipwa na wakaniambia kwamba akaunti yangu iko active, naweza tumika na naweza tumia mahali popote kutibiwa.
Lakini unaposema akaunti yako iko active inamaanisha kwamba wewe umekuwa ukilipia ama nani amekuwa akilipia?
So mimi kwangu nasema
Umekuwa ukilipia ama?
Yes, mimi nimekuwa nikilipia, yes.
Aha, wow.
So nikaniambiwa iko active natumika, naweza kufika mahali popote.
Aha, wow.
So na hii mambo ya kuuza kidney, kusema ukweli mimi naweza unga huyu ndugu yangu mwenye amesema kwamba anatafuta soko, mletee soko. Hata mimi naweza tafuta, naweza taka hiyo soko saa hii, sababu wakati mwingine nafika mahali unalemewa. Unajaribu kung'ang'ana sana kutafuta riziki inashindikana, lakini sasa mpaka inafika mahali unasema yenyewe ningetafuta njia nyingine ya ku unajua, unaona mpaka unaona, ndio maana hata vijana wanafanya mambo ya gambling, sababu maisha imekuwa ngumu sana ya kuishi, unaona. So mimi pia nasema kuuza kidney ni sawa, na pia unajua pia kama unauza enda kusaidia mtu mwingine maybe kuna shida. Mimi nasema ni sawa, sababu itakuwa imesave life ya yule mtu, unaona.
Safi.
So mimi kwangu nasema si kitu mbaya.
Safi. Kaka Zuli, wapo wengine?
So Dalmas wako bado. Lakini nafikiri Dalmas, nafikiri it's high time lazima tutakaa tutazungumza haya yote na tuangalie kwamba Wakenya ikiwa wamefika mahali ambapo wamefika, ni jambo la kusikitisha sana Dalmas, eh? Lakini zaidi ya yote ni kwamba kuna wale ambao wanahisi ya kwamba SHA imefanya kazi, kuna wale ambao wanahisi ya kwamba SHA haijafanya kazi. So kila mtu ako na mambo yake ambayo anahisi ya kwamba either inafanya ama haifanyi, lakini ni jambo la kusikitisha sana Dalmas, na tumesema kwamba raundi hii leo tutakuja mahali huko, tutazungumza, tukusikilize, tuelezane.
Experience yake, Bila shaka.
Ya kwamba kama unahisi ya kwamba hii inafanya kazi ama hii haifanyi kazi, lakini hii tutakuja kwako tuelezane Dalmas. It's a very sad situation, but that is the current situation that we have in the country right now. Hii ni maoni ya Wakenya wa kawaida.
Wajua kimsingi Zuli, hata wakati unaendelea na shughuli zako upande ule wa pili, wajua kimsingi Radio Maisha na Standard kijumla tupo kwa sababu ya umma, tupo kwa sababu ya msikilizaji, na ndio maana wakati mwingine tunapotishiwa tishiwa hapa na pale, sijui oh license, sijui mambo gani, bado tunasimama tisti kusema kwamba hatutatetereka katika kusimama na mwananchi na kuweza kupaza sauti ya mwananchi. Labda ipo siku anayesikiliza atayasikiliza haya mambo hata kama ndo labda kuna kukaidi kaidi na kupuuza puuza, labda ipo siku, sio kaka?
Na Dalmas, maoni bado yako mengi, ukitaka bado nitakuendelea kukusikilizisha bado maoni.
Labda zungumza na wengine wawili tukifunga ikiwezekana.
ya Wakenya Tuzungumze na wengine wawili Hawa Dalmas, haina shida, tuweza kuzungumza na wengine wawili tu wasikilize maoni yao na vile ambavyo wanahisi ya kwamba vile mambo yalivyo katika taifa letu. Tutazungumza na mwingine tu hapa Dalmas, eh? Na nafikiri atakueleza yeye na yeye pia.
Kwa majina naitwa Nation kutoka South B Shopping Mall. Tukiongelea maneno ya SHA nayo ifanyi kabisa. Hata juzi nilikuwa mgonjwa nikaenda huko, system ni kama ilikataa kabisa. So sasa ni kama serikali inatudanganya tu, sasa inafanya haifanyi kweli.
Kwa hivyo wewe ulienda katika hospitali kutibiwa lakini hukupata huduma, ukaambiwa kwamba system ziko down.
Yeah, sikupata. Sasa walikuwa wananiambia nilipe cash na mimi sasa sikuwa na hiyo cash. Na unajua hizi vibarua tunafanya nayo ni ngumu, hakuna pesa.
Pole bana. Na sasa hili swala la watu wanatoa kidney zao, wanatoa maini, wanatoa viungo vya mwili, wewe unasemaje?
Kwa maneno ya kutoa kidney hiyo, na mimi badala niende nikuwe mwizi, ni heri hata niuze hiyo kidney. Hata soko iko naweza enda kuuza hiyo kidney. Hata nimekonja sasa, familia iko mbaya. Sasa nikienda huko unga hakuna, hakuna kitu kwa nyumba, hakuna kitu naweza uza, hata TV. Maisha ni ngumu. Hata miaka yangu saa hii imefika kama 50. Sasa ni heri niuze hiyo kidney, Watoto wangu waende shule na hata mimi maisha hata kama inaisha ishe hivyo.
Asante bwana, asante. Maoni ya hisia kweli haya bwana.
Na Dalmas, nafikiri tutasikiza moja ya mwisho hapa tukimalizia malizia tu, but this is a general feeling out there. Dalmas, it's a very sad situation. Nafikiri atakuambia jina lake alafu atakueleza naye.
Kwa majina yangu naitwa Joseph Mboro, mkazi wa South B. Hii mambo ya SHA pangu mimi nasema haifanyi kazi juu haifavor mtu wa chini mwenye ni hustler. Haya, hii upande ingine nayo upande wa kuuza kitu.
Kabla ya pande ingine, Bwana Mburu, Rais William Ruto anasema kwamba wale Wakenya ambao hawana uwezo wa kulipia serikali itawalipia, kwamba bora ujisajili wewe unapata huduma tu. Hivi wewe hupati huduma?
Mimi sijapata na nimekuwa hospitali mpaka Kenyatta na hakuna kitu, kuambiwa tu naambiwa ati oh, kesho kadi yako itakuwa sawa na hakuna.
Hey, pole bwana, pole. Ehe, swala la pili.
Alafu huyu rais ni mkora. Anadanganya tu, hakuna ukweli anaongea.
Haya, swali la pili ni hili la Mediheal, hili la baadhi ya Wakenya wanatoa kidney zao kwa sababu ya pesa jamani.
Mimi kwa hiyo nauliza soko iko wapi tuende saa hii? Siwezi teseka na ninaona hii inaweza side moja inaweza leta pesa na familia yangu ikuwe vizuri.
Huogopi kwamba hali yako ya afya inaweza ikadhoofika?
Sasa nikuulize aje? Niko na watoto 11. Na hii maisha unaona hata shamba haiwezi nunulika, itafanya aje? Yeye niweze nununue ka point kamoja ni
Hata tayari maisha imedhoofika na hii njaa.
Ndio hiyo sasa.
Haya, mamaliza mambo.
Kuna hasira.
Zuli, sisemi zaidi bwana.
Dalmas, nafikiri for the first time tumesema Kenya Leo tutaipeleka nje pale, tuende tusikize tu, isikuwe ni maoni yetu tu peke yake, lakini it's a sad situation. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba Dalmas, hata kama utakuwa umefika wapi, saa hiyo kidogo, kama taifa nafikiri lazima tujifikirie tena na tuangalie, na nafikiri kwa sababu kuna mchanganuzi hapo ndani ya studio Dalmas, tueleze mpangilio ni gani, manake this is a country we are building here, Dalmas, eh? So nafikiri nitaiachia tu hapo Dalmas na
Safi bwana, safi.
Tuiachie tu hapo.
Naona hata wewe hisia zimekuzonga kweli kweli bwana. Safi kaka Zuli bwana.
Inasikitisha sana Dalmas, ikifika mahali ambapo mwananchi akisema niko radhi, wacha iende.
Nakuelewa.
Inasikitisha sana Dalmas, inasikitisha sana. So nafikiri tumesema Kenya Leo tutakuja barabarani, tutakuja tuwasikiliza tu.
Bila shaka. Asante bwana. Nashukuru sana Solomon Zuli ukiwa South B. Bila shaka mwenzangu hapa katika kipindi cha Kenya Leo alivyosema, tunakuja pale ulipo msikilizaji, tupo pale mashinani kuweza kuzungumzia masuala mbalimbali. Shukran Bingwa upande wa pili bwana.
Asante sana Dalmas.
Aha. Msikilizaji, usisahau ni kipindi cha Kenya Leo hapa Radio Maisha. Bila shaka tunasema hii ni radio zaidi ya radio, na kabla tuelekee mapumzikoni, nimlete tena katika mjadala huu Vincent Munyoki ambaye ni mchanganuzi wetu, yuko hapa studioni. Bwana Vincent, what is running through your mind unaposikia Wakenya wakizungumza wanavyozungumza, sema kwamba ana watoto 10, mwingine ana watoto wanane, lakini hawa wanasema hata kama ni figo yuko tayari, hata kama ni maini yupo tayari. Anasema soko ndo linamtatiza. What runs through your mind when you hear all this?
Hilo ni jambo la kusikitisha sana na nimeshikwa na kiwewe kingi moyoni. Kwa sababu ukisikia mtu akisema hata akipata soko sahi atauza, those shows how desperate they are and how they are willing to do anything. I mean anything to survive. Ukiona mwananchi amefika mahali ana sababu ya kuishi na sababu ya kutake the risk ya kwenda to theater, uende pale ukuwa uko na risk ya either kutoka ukiwa uhai ama utuache. Ukiwa na risk ya To risk it all for the sake of your family. That is so, so depressing and inaonyesha vile hali ya maisha ni ngumu sana. Lakini nataka niwakumbushe wananchi kuwa tuko na Health Act ya 2017 ambayo inasema kuwa kuuza tissues ni legal. Utakuwa ni hatia, ni kama wizi. Utakuwa una commit hatia kama mwizi, kama ule mtu mwingine. So nimesikia mmoja wa wasikilizaji wakisema kuwa afadhali asiibe aende auze figo. Lakini zote ni the same. It's both are sins and the constitution is not allowing both, they are under the law, they are prohibited.
Lakini Bwana Munyoki, do you think anyone is listening?
Yes.
Do you think those that should be listening are listening? Unadhani kwamba kuna mtu ambaye anasikiliza vilio hivi vya Wakenya? Swali hilo nitaomba ulijibu tutakaporejea, lakini kwa sasa tuelekee mapumzikoni. Kipindi cha Kenya Leo hapa Radio Maisha, radio zaidi ya radio. Naitwa Dalmas Sakali, shukran, endelea kusikiliza. Msikilizaji, kipindi cha Kenya Leo kinakujia kila Alhamisi, usisahau, na vilevile una nafasi ya kuweza kuchangia pale ulipo, hali namna gani? 0719012700, 0719012700 ndio nambari yetu ya simu. Tutakuwa napiga nawe story muda mchache kutoka sasa, na wewe vile vile utakuwa unaniambia, unadhani serikali inakusikiliza? Unadhani wewe wakati unasema changamoto unazopitia, wakati wale mabingwa pale wanasema maisha yamewafikisha katika kona na wako hiari kuweza kuuza kidney, figo zao kwa mfano, unadhani kwamba kuna mtu anakusikiliza? Unadhani serikali ya Kenya Kwanza inakusikiliza? Unadhani broad-based government inakusikiliza? Bwana Vincent, labda nianzie kwa hilo swali ambalo nilikuwa nimekuuliza. Wakati Wakenya wanaelezea wanayopitia, wanasema kwamba wanapitia wakati mgumu, maisha magumu, unadhani kwamba wanasikilizwa? Unadhani serikali inawasikiliza?
Asante sana, Bwana Dalmas. Serikali kutusikiliza na kukuwa kuna utofauti wa mambo, kukuwa kuna results. Mtu akikusikiza lakini hakuna results, hapo ndo shida yaingililia. Ukiona, tukiangalia kama swala hii la organ trafficking. Organ trafficking, yes. Tumeambiwa Mediheal ilikuwa ama kunadhaniwa iko, na kuna mashirika tofauti kama KTTA ambazo zinafaa kuwa zinaangalia kuwa hakuna tissue trafficking in the country. But they are there sleeping on their job. Because why is it happening first of all? Why are we reaching to a point of desperation? Mbona tunafika mahali watu wataka kujitoa uhai? Mbona tunafika mahali watu wataka kucommit suicide? Why there? Mbona viongozi wasi make sure kama vitu zingine hazifanyiki? It is so sad kuona tukuwa tuko comfortably living, policies zenye zinafaa kuwa zatengeneza nchi yetu, zenye zafaa kuwa the good policies which should be employed there to kuziba loopholes zote, mbona haziko? Where are there loopholes? Sasa hiyo ndo nasema the assemblies are failing. They are failing to allow Kenyans to be that desperate. Watu hawana chakula, watu wanalala njaa, watu hawana manguo, watoto wanaumia. Enda shule huko, enda ingia huko in the rural state, huko ndani kabisa, you'll see how people are suffering.
Na wewe najua unakumbana na mambo haya sana kwa sababu una wakfu, ulikuwa unanidokezea dokezea, najua hatukuwa tuzungumzie hilo, lakini una picha nzuri na picha ya kweli na picha halisi ya hali ilivyo kule mashinani.
Yeah, hali ni mbaya sana. We need better policies. We do not need to recycle the old people always. We need to have a change.
Lakini nani alaumiwe? Kwa sababu hao mabingwa, na huwa natoa mfano wa IEBC katika uchaguzi mkuu uliopita, iliweza kupatiwa ushauri kutoka EACC kwamba, sikumbuki takwimu zenyewe, lakini mamia ya wagombea ambao walikuwa wanagombea viti mbalimbali, I think I'll be refreshing my mind to get the figures, Ni watu ambao hawakustahili kuchaguliwa kutokana na historia za kiuhalifu, historia za kifisadi na mambo kama hayo. But what did we do? What did we do, Vincent? We still went ahead kama wapigia kura pale debeni licha ya kupatiwa ile advisory kutoka EACC na kuwachagua watu baadhi ambao wana historia za kuweza kushukiwa shukiwa hivi. Don't you think we are the problem?
Kama voters, we are the problem. We are the people who are choosing the wrong kind of leaders. Ni sisi tunajiweka katika hii shida. Tunachagua kiongozi mwenye ni selfish, kiongozi mwenye ataweka self interest mbele. Tunachagua kiongozi mwenye hajali, hana utu, hana utu kabisa. Tunachagua mtu mwenye kwa sababu amekuja akahonga, akakuja na mamilioni za pesa. Amekuja akakuwa anajua vipindi, anajua ako na jina kubwa, ako na jina la familia kubwa. Tunachagua watu ambao they are not performers. We forget the good people. Na kuna msemo inasemanga kuwa Wakenya hawapendi watu wazuri. Those are the definition of the real voters. Voters waangalie, wa scrutinize. Tumekuwa na so much scandals in this country, but the same faces, they are in that government. They are there, the same faces. They are living a double-edged life depending on where they are. Ukiangalia hawa watu wanajipenda sana. Tunafaa to change. We need a new crop of leaders. We need to do away with the ule nyani ni yule yule. Ule shetani huyo ndo tunafaa tuondoe huyo, hayo mambo mabaya.
Lakini baadhi ya Wakenya wanasema ati ni kupima uone shetani yupi ndio afadhali. Wanasema, hao wote ni shetani, lakini kuna shetani nafuu kidogo.
Kuna malaika.
Wacha tuzungumze na msikilizaji katika laini ya simu 0719012700.
Malaika
Swali langu ni, unadhani kwamba unasikilizwa? Unadhani wakati unaibua unayoyaibua, wakati unalia unasema jamani, mnanifinya, mnaniumiza, unadhani kwamba serikali inakusikiliza? 0719012700. Talk to me. Hello, Radio Maisha hapa.
Dalmas Sakali, ujambo? Hamjambo studioni?
Hapa kwema tu, karibu.
First Officer Boy Clinton kutoka Banana.
Yes.
Kwanza niwashukuru leo, maanake Kenya leo mmeileta mitaani. Dalmas Sakali, serikali ya wakati huu haitusikizi. Kuna baadhi ya wananchi wanasema SHA inafanya na wengine wanasema haifanyi. Kulingana na sisi wale ambao tumeenda hospitalini, Dalmas, SHA haifanyi, na kama inafanya si hospitali za kawaida za wananchi wa kawaida. Labda hao ni watu ambao wamelipwa waseme SHA inafanya, lakini mimi hapa Banana sijasikia hata mmoja akisema kwamba SHA inafanya.
Wewe mwenyewe umekwenda hospitalini kujaribu kutibiwa ukaambiwa kwamba haifanyi, ama ni story umesikia tu kutoka kwa watu?
Nimeenda hospitalini nikaambiwa haifanyi. Wala hapa ninakoishi sijaisikia mtu yoyote akisema SHA inafanya. Watu wameenda hospitalini, inabidi uingie mfuko ulipe. Dalmas, swala la pili ni huu mambo na kuuza kidney. Dalmas, mimi siwezi nikauza kidney yangu, wacha nife na umaskini, maanake haina haja mimi kuhatarisha maisha yangu kutoa kiungo chako cha mwili unakipeana, alafu hata malipo yenyewe huyapati. Na tungependa serikali wachukulie hatua hao watu ambao wanahusika na ulanguzi wa viungo vya binadamu. Maanake nimetazama video mbalimbali, hao ambao walitoa kidney zao wanalia, wengine wameathirika kiafya. Wachukuliwe hatua na wapate haki yao, Dalmas Sakali. Na ningependa kuhimiza serikali ikuje kwa ground isikize maoni ya Wakenya.
Asante. Shukran, ukiwa Banana hapo. Asante sana. Wacha nisikilize mwingine anasemaje hapa. Radio Maisha hapa.
Sakali, ujambo?
Yes. Sijambo, karibu.
Morris Mzalendo Mbale huyu.
Karibu sana. Habari ya Mbale?
Mbale kwema, tunazidi kushukuru Mwenyezi Mungu.
Karibu sana. Wasemaje, unadhani kwamba serikali inakusikiliza wewe ukiwa pale Mbale?
Bwana, hata tuoni 2027 kukikucha.
Umeisubiri sana, eh?
Tunasubiri hiyo 2027 kwa hamu na gamu sana.
Kwa hivyo 2027, yes.
Saa hizi wananchi wako chini na wamenyamaza, yaani wamechoka.
Mpaka ukisikia punda amefanya kazi amechoka. Sasa wanadamu tumekuwa ni punda, tumefanyisha kazi mpaka tumechoka. Hakuna kusikilizwa na hii serikali.
Kwa hivyo unasema
wamewacha wananchi, wananchi wamebaki wakilia, wakisema na wasikii.
Kwa hivyo unadhani kwamba wananchi wamechoka vya kutosha kiasi cha kufanya maamuzi bora 2027?
Yani wamechoka na sasa yani wamefinyiliwa, wamenyamaza. Sasa wanaangalia tu wafanye vile wanataka, wafanye kabisa, waingizane uongozini, wafanye kabisa. Hakuna yule Mkenya mwenye ataongea. Lakini ikifika 2027 wale ambao wanadhani ni wanyonge wataona wale wanyonge vile watafanya, haswa Gen Z. Gen Z wamenyamaza kabisa na wamengoja 2027 waondoe hii serikali.
Asante, shukran. Hisia hizo kweli. Hello, vipi?
Hello Radio Maisha.
Karibu sana kipindi cha Kenya Leo hiki. Unaitwa nani, uko wapi?
Huyu ni Mark Nyapara kutoka Kodedema, Teso South.
Yes.
Sasa mimi ningependa kusema hii maneno ya kusema ati SHA inafanya ati mara haifanyi. SHA ndiyo yenyewe inafanya, lakini hiyo SHA inafanya kwa wale watu wenye wanafanya kazi kama unakatwa kwa mwezi. Hao watu wa China hawa kama hustler saba, hata ukienda hata SHA haifanyi.
Lakini Rais William juzi?
Lakini juzi nilienda hospitali nikaona mtu mwingine ule anafanya kazi ndio SHA inashughulikia, lakini mimi mtu wa chini hata SHA haitaishughulikii. Wanakuambia hata ati network haifanyi, mara tirudi kesho, ukirudi kesho ati hii kwanza vita hatujui.
Tabu kweli.
Sasa hiyo inashangaza sana wananchi.
Asante.
Unajua rais anaongea ati SHA inafanya mara fanya nini. Hiyo SHA yenyewe kama kitu haifanyi, aseme tu haifanyi ama tufanye hivi tupenduke hivi, juu maisha ya mtu ndio muhimu.
Okay, asante, shukran. Kofia nyeupe, vipi?
Niko poa, kaka, mwati ndani ya nyumba, mambo vipi?
Mambo safi tu, karibu sana bwana.
Nashukuru. Unaona SHA inafanya kazi kwa wale wamejiandikisha na kulipia. Alafu hospitali pale utatibiwa tu vizuri. Hao wenye wanasema haifanyi kazi ni fitina zao. Ukiangalia alafu pia mimi nashukuru serikali sababu ile mbolea mimi nilipata, mimi nakwambia inafanya majani chai yangu kung'ara, alafu tena mahindi yangu kung'ara, maharagwe na ng'ara. Mimi nakwambia hata wale wanasema wanangoja 2027 watangoja sana. Ruto atawahi na watapiga kelele usiku, watang'orota, asubuhi kuamka ni Ruto yuko tu anaendelea mbele.
Asante, shukran. Unasikia mambo hayo. Dakika 34 hizo baada ya saa 2 asubuhi. Naomba niangazie mada nyingine tofauti, lakini kabla ya hapo labda nitalipia bili kidogo tu, alafu nitakuwa naangazia swala jingine labda la mwisho tukielekea kumaliza. Naona tuna dakika takriban 25 kuweza kumaliza kipindi hiki cha Kenya Leo, lakini kidogo
Radio Maisha pekee.
Sikiliza hii kidogo tu, kidogo tu.
Kenya Leo hapa Radio Maisha pekee.
Mimi ningependa kusema kwamba mtu ambaye ako nyuma ya matendo haya yote sio Regional Director of Education, sio drama officials, sababu drama officials walihakikisha kwamba play hii imeperformiwa kutoka sub county. And I want to thank the drama committee for ensuring that these girls have been given the right platform. Mtu ambaye ako na shida na huu mchezo ni William Samoei Ruto. And we must call him out, we must call out Mr. President. Sababu huyu ni jamaa ambaye anaogopa kuambia ukweli. Na mchezo huu, rais, ni mchezo ambao utakusaidia wewe rais wa Jamhuri ya Kenya. Ni mchezo ambao unakufundisha jinsi vile ya kufanya kazi. Wanasema kwamba hawataki mambo ya ufisadi Kenya hii. Kama watu wako hawezi kuambia, basi wanafunzi wa Butere walikuwa wamekuja leo kukuambia They want a country that has got good governance and that is free from corruption. Jambo la tatu, hao wanafunzi wanataka ile education system yao iwe education system ambayo inawasaidia. Umeona tuko na shida mingi ya CBC, tuko na shida mingi ya university funding model. Mchezo huo unaangazia Gen Z ambao wanasema kwamba wangependa rais uangazie masuala yao ya masomo. So shida iko wapi, bwana rais, mpaka unapiga watoto na tear gas?
Anaitwa Cleophas Malala. Siku chache zilizopita alikuwa katikati ya serikali, alikuwa katikati kabisa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza just a few days ago. Lakini sasa hivi anajipata upande ule wa pili wa mjeledi. Na nitakuleta katika mazungumzo haya. Najua ulifuatilia matukio yalivyofanyika kule Nakuru, tear gas, kukamatwa kwa Malala na mambo mengine kama hayo. Unaweza ukasema nini? Kauli yako ya mwanzo.
Kwanza, kisa cha Butere Girls ni cha kusikitisha sana. Butere Girls are the young angels were not deserving tear gas. They were not deserving the interruption in their play. They were not, they needed to be given a chance. It was so, so sad. However, I have an issue with the author of the play. A few months ago, he was in the same third government. He was the custodian of the manifesto. He was the SG of the ruling party. He sold the ruling party. He sold the ruling president. So, what has really changed? What has changed in less than 1 year? What has really changed? Is it the interests? His interests are not yet satisfied? You'll find out that, let's assume the play was written by other people. Why is it his play as an issue? Why not all other plays? Why specifically that for Butere High
And actually, unauliza swali ambalo Malala pia anauliza. Kwa sababu anauliza kwamba mbona yangu ndo, kwa sababu amekuwa mwalimu na mwelekezi na mwandishi wa michezo hiyo ya kuigiza kwa miaka mingi sana. Mimi tangu nikimjua Malala kabla hata awe mwakilishi wadi wa pale Kakamega.
Dalmas, nataka nikukumbushe.
Alikuwa playwright.
Yes, I agree that. Hii si play ya kwanza ya Malala kuwa cancelled. 2013, it happened the same. Another play was cancelled, written by the same Malala. So if you check, there is a correlation. This is not the first one. There was another one. So those are two different plays written by the same person being cancelled.
But now the question is, the same play was acted at the zonal level, at the sub-county level, at the county level, at the regional level. So ni wakati gani sasa uligundua, huyu ndio yule mmoja wa Echoes of whatever? I mean,
Ndio maana nakwambia lazima kuna shida, juu kama imepita kutoka county levels, zonal level, ikaenda mpaka national levels. Ni kama tukisema KTTA, the organ which deals with the tissue transplants, did not flag the exportation or vile ilikuwa illegal selling of organs. They did not flag. That doesn't make it right. It makes that there is someone who slept somewhere. But the children, they are innocent. It is like your child being exposed to a certain level of, hata katika ukiwatch movie zingine, unaona zilikuwa zimeandikwa PG, parental guidance needed. Because you can't expose the young children to some level of violence. Yes. They will grow up. It is the same way kama if someone is caught sleeping with a minor, even if they say they are in love, in quotes, it's wrong. Even if it's consensual, it's wrong. Doesn't make it right, because the young person is at a age where they can't really choose for themselves.
Nikurejeshe nyuma kidogo tukimaliza swala hilo. Unadhani kwamba kuna tatizo na idara yetu ya polisi kijumla?
Jinsi ambavyo wanashughulikia maandamano, jinsi ambavyo, na yes, inanikumbusha IG juzi alikuwa katika msafara kudumisha usalama wakati wa rali ya rais. Unapoangazia idara ya polisi kijumla, Faith Odhiambo ambaye ni mwenyekiti wa LSK, akiwa hapa katika idhaa ya Spice FM, alilalamikia sana suala hilo akisema kwamba idara ya polisi inafaa kuwa idara huru, lakini inaonekana kwamba idara ya polisi hapa kwetu haina uhuru wa aina yoyote ile. Unasemaje kuhusiana na hilo? Unadhani kwamba there is a big problem ikija kwa our police?
Yes, as I was saying, the reason the play was cancelled was because of disciplinary issues. It was not cancelled because it was written by Malala and it was Echoes of War. It was cancelled because of disciplinary issues. The judges concluded there was disciplinary issues between the Butere Girls. So that is why it was cancelled. And yeah, I do agree there is a level of intolerance in our police system, because tear gassing the young women, the young angels, it's so sad. During a few years ago, we remember Baby Pendo. We remember shooting in the 20 June. We remember so much.
Tujaribu Kiswahili. Unajua
Pole sana.
Umetuhamisha, umetupeleka Spice kabisa. Unasema miaka michache iliyopita.
Asante sana kwa kunikumbusha. Tunakumbuka Baby Pendo. Tunakumbuka masuala ambapo idara ya polisi imetumia fujo, imekuwa inconsiderate. Sasa hilo ndo swala kubwa sana. Unapata, yes, they are doing the right thing, but in the wrong way. Unafanya jambo mzuri, lakini kwa njia mbaya. Hapo ndo penye kuna shida. Inafaa inaangalia hapa, tutaingiaje hapa? Unakuja unapata mtu ako hapa, yes, anakosa, lakini hapigani na wewe.
Nani anafaa kulaumiwa? Ni IG, ni Rais William Ruto, ni afisa mwenyewe wa polisi mhusika? Kwa sababu ukirudi hata nyuma kwa masuala ya utekaji nyara, ukirudi nyuma kwa jinsi maafisa wa polisi wamekuwa wakikabiliana na waandamanaji wanaoandamana kwa amani, inanikumbusha wakati ule mwingine kina mama wakiandamana ile siku ya maandamano ya kupinga femicide, kina mama wanawake. Lakini wageni hapa wakinikumbusha kwamba kulikuwa na visa vya hapa na pale kule nyuma vya mawaziri wateule kukataliwa, lakini inaonekana kwamba katika bunge hili, na ni swali ambalo nitamuuliza Bwana Vincent kabla aondoke studioni, katika gazeti la The Standard ambalo linajulikana for being bold, sidhani kama kuna wengine ambao wana uwezo wa kuwa bold kiasi hicho. Katika gazeti hilo headline ya leo ilikuwa "Unfit but approved." Bwana Vincent, unadhani kwamba bunge letu limekuwa likituangusha sana ikija kwa maamuzi muhimu kama upigaji msasa wa baadhi ya hizi teuzi na uidhinishaji wa watu ambao wanateuliwa katika nyadhifa mbalimbali? Unaweza ukasemaje kuhusu utendakazi wa bunge?
Bunge letu limekuwa likituangusha sana sana sana. Ningekuwa rais wa Kenya, ningelivunja hilo bunge. Bunge la 13 ni bunge ambalo
ni aibu tupu.
Aibu tupu. Bunge ambalo hawafanyi kazi yao wanavyokuwa wanafaa kuifanya. Hawaifanyi, wanapitisha tu. Bunge ambalo halina uhuru. Bunge ambalo halina minority.
Kwa hivyo Ni rubber stamp ya executive unasema?
Haina minority na majority. Wote wameshikana pamoja hapo.
Minority inakaa majority, majority inakaa minority. Mchanganyiko maalum.
Mchanganyiko maalum. Bunge ambalo linasikitisha sana. Hiyo bunge wanakaa tu pale, wako in their ivory towers pale, wanaangalia pale, lakini ni bunge halisikizi wananchi. Halisikii kilio pale, halisikizi ground, halisikii kilio pale chini.
Wao ni rubber stamp. They are not doing their job. Wanapitisha, like, hawasikizi wananchi, hawafanyi, hawako hapo kwa niaba ya wananchi. Wako hapa juu yao. Ndio maana tunasema change is needed. Huyu nyani wote watolewe, kila mtu atolewe. We need to change because you can't not be doing your job. Hufanyi kazi lako kabisa. Na inasikitisha sana. Inasikitisha.
Vipindi kunradhi, inaashiria kwamba top of the hour ipo mbali nasi. Kwa hivyo, na hili swali tulilijibu awali kwamba sisi ndisi tunafaa kulaumiwa kutokana na baadhi ya maamuzi ambayo tuliweza kuyafanya. Saa 3 atakuwa hapa Esther Kirong, upeo wa Radio Maisha. Lakini tukimaliza kipindi hiki, Bwana Vincent.
Yes.
Take home, neno lako la mwisho, unadhani tufanyeje sasa? Kwa sababu wananchi tuliozungumza nao pale awali wengi wanaonyesha kukata tamaa, Wakenya wengi wanaonekana kuchoka, na ni kana kwamba hawasikizwi. Wewe unadhani sasa tufanyeje kama taifa?
Ya kwanza tujilaumu, tukubali makosa ilifanyika, na tukue werevu zaidi. Sisi kama wananchi na wapiga kura tuanze kuangalia viongozi wetu kwa makini. Tusipige kura tukiwa tunataka kufilisha fulani, tunachukia fulani. Tusiangalie miaka. Tuangalie change inayotakika, tuangalie hawa viongozi wanafanya nini. Tusisikize viongozi wanaokuja kutuambia shida zetu. Tunazijua hizo shida zote. Lakini suluhisho ni gani? Wafaa kuwa tuletea suluhisho, si kila time kutuambia shida zetu. Kama mwananchi, uliza kiongozi, umefanya nini? What have you done? What can you be proud of as a leader?
Lakini unadhani kwamba serikali hii inaweza ikajikwamua kwa kipindi kilichosalia kabla ya 2027? Kwa sababu picha ambayo unanichorea ni kana kwamba things are really bad. Unadhani wanaweza wakajikwamua?
Ya Mungu ni mengi na miaka 2 ni mingi sana. Tuko miaka 2 mpaka uchaguzi unaokuja. Na ni miaka 2 imepita, so tuko almost 50-50. So nadhani wako na time is on their side. We can say that time is on their side until pale bunge itakapovunjwa, ndo time itaisha. Wakati, muda utakuwa umeisha hiyo wakati. Saa hii time is on their side. Wako na mpaka bunge ivunjwe ambapo ni 2027 Feb.
Okay. Shukran, Bwana Vincent kutenga nafasi kujumuika nasi katika kipindi hiki cha Kenya Leo Leo. Siku nzuri tu ambayo bila shaka tumezungumzia masuala mbalimbali ambayo tumeweza kujadiliana. Vicent Munyoki ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Shukran sana, Bwana Vincent kutenga nafasi kujumuika nasi katika kipindi cha leo. Asante bwana, shukran. Aha. Asante msikilizaji kwa kuwa nasi kutoka mwanzo hadi sasa. Ni saa 3 inakaribia, ndo hiyo. Nampisha Esther Kirong kwa upeo wa Radio Maisha. Mwenyezi Mungu akijalia tukutane next week, same place, same time, baada ya taarifa za saa 1 hadi mwendo wa 8:30. Leo tumekwenda hadi saa 3 kwa sababu matangazo ya mpira yanakuja muda mchache kutoka sasa. Mimi naitwa Dalmas Sakali. Kenya Leo is taking a break till next week. Jamani, juma lijalo tufanye bora, bora kuliko leo, itakuwa bora zaidi bila shaka.